Mtazamaji wa Sajuk Online TV, Kongano Bunifu la Mwani wakishirikiana na Milele Zanzibar Foundation kwa udhamini wa FAO wameandaa matembezi kwa ajili ya wakulima wa mwani kuwafundisha ni jinsi gani wanaweza kukausha mwani wao kwa kutumia chanja hizi za kisasa. Vile vile hii ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika sekta ya uchumi wa bluu. Tulikuwepo MUUNGONI na sasa tupo katika maeneo ya Paje. Hii unaona kama unavyoona huko nyuma inaendelea mafunzo haya jinsi gani wanaweza kukausha mwani kwa njia ya kisasa. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuk Online TV. Ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua nini kinaendelea maeneo ya hapa.
Kwa bahati nzuri katika kutembea kwetu tuliziona chanja mfano kama hizi nchi za wenzetu, lakini ilikuwa siku bado haijafika. Kwa bahati katika kubadilishana mawazo na watu wa FAO wakasema leteni mchoro. Mchoro wa mwanzo ulikuwa tunatumia galvanized pipe, zile pipe ambazo ni ngumu kupata rasti, lakini wakasema kwa vile tunataka kuwapelekea wananchi, bora tutumie vitu rahisi na wao wenyewe kuja kuiga. Unavyojua kitu chochote lazima uige kutoka sehemu nyingine. Wenzetu nchi ya Asia wanatumia vitu kama hivi. Hii plastic mesh tunaitumia kwenye jongoo, maanake karibu mwaka 10 haiharibiki, maji, mvua ya pwani tumia. Na hii miti ni miti ya simba uranga ambayo tunaipata kwenye maduka. Mtaitizama wapi pa kuboresha ili baadaye muweze kuitumia kwa kupata product nzuri.
Hii structure pia tulipata idea yake from Australia, lakini ilionekana kwamba it is very expensive kui construct. Kwa hiyo tuliona apart from kutumia hii wavu, mkulima anaweza akatumia makuti haya matawi ya mnazi. Yes, nina picture kwenye simu yangu, labda nitaisambaza kwa watu waweze kuiona. Lakini tulijaribu baadhi ya maeneo, tuliconstruct hii tunaita drying table. Tukaja kugundua kwamba hii drying table inakausha mwani mchache kwa mara moja. Tukajaribu kuconstruct ile tunaita hanging structure. Ile hanging structure tukaja kurealize kwamba ile hanging structure inakausha mwani mwingi at once. Tumefanya tu small research na simple comparison kati ya hii na ile pale. Pale tunaweza kukausha 15 tons per week, lakini hapa haiwezi kufika hata 5 ton per week.
Bila ubunifu tunasema mtu ambaye hafanyi ubunifu ina maana ni kama vile amekufa kwenye kazi yake anayofanya. Unatakiwa siku zote uwe mbunifu, ukiona hiki hakiendi unabadilisha. Wakulima wetu jamani, mwani huu msianike chini kwa sababu mwani tunakula sasa. Na vile vile wenzetu hao ambao wananunua mwani wanataka mwani uwe safi zaidi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumekuwa tukishajiisha wakulima wafanye, wananchi wafanye, ni kuanika mwani kwa usafi.
Kwa hiyo naombeni kabisa, hichi sio cha wale wafadhili wetu waliotuletea, hiki ni cha kwetu, tukitunze, sawa. Na vile vile kama tunaona kinatusaidia zaidi, tuweze kutengeneza kingine na kingine zaidi. Tukifanya hivyo, wafadhili watazidi kumiminika, lakini wakiona tumevipuuzia, na wenyewe wataona wale hata ukiwasaidia hawasaidiki. Na sisi tujitahidi tukazane, au sio? Ehe, kwa kusema hayo ni kwa sababu mengi yameongelewa, sina mengi zaidi ya kusema mwani oye. Oye.
Mimi ninashukuru sana kuona hili chanja hili hapa la kuanikia mwani pamoja na ile magoli. Ndo kwanza hilo mimi kuyaona, kwa sababu sisi kwa kwetu hatujapata taaluma yoyote, si ya chanja wala si ya magoli. Kikungwi ehe. Kwa hiyo na sisi tunaomba tuletewe taaluma hii.
Halafu natoa shukrani hili kuletewa hili chanja hili. Ni hili litatusaidia kama ule mwani uliokuwa haumo kwenye kamba, yani umedondoka. Wa ule uliokuwa kwenye kamba tutaweka kama vile, na unaodondoka ndo tutaweka kama hapa, yani usikae chini ukapata uchafu. Kwa hivyo mimi natoa shukrani sana kwa walimu wetu waliokuja tusomesha wakatupa mifano kama hivi.
Mtazamaji wa Sajuk Online TV, kama ulivyoona wadau wa kilimo cha mwani walivyofanikisha suala hili la elimu juu ya kuanika mwani, vile vile wakulima jinsi gani wameipokea hii taaluma. Sajuk Online TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Muzdalifat Ahmed. Mimi ni Sabra Salum Haris, nikusihi tu usiache kutembelea channel yetu ya Sajuk Online TV.